Kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Mimi nataka kuongelea mada. Na mada ya kwanza, nadhani kila mtu aliona gazeti ya leo. Gazeti ya leo ilikuwa Raila alikuwa anacheka, Ruto amefunika mdomo ya Gachagua na ule mwenye tangaza na nani? Chebukati analia. Ni ile yenye tulisema jana, Gachagua anataka kutoboa siri, lakini Ruto alimfunika mdomo hivi. Unaona? Na hiyo wakati Chebukati alikuwa analia na Raila na anache. Na mimi nafurahia nikiendelea kwa mada. Venye William Samoei Ruto alichukua hii uongozi, mimi nimefurahia, na venye nilisema saa hizi Gachagua amesema imebaki siku moja. Gachagua anataka kutoboa siri yote venye kura iliibwa. Na Gachagua amesema imefika wakati sasa Ruto anacheza na yeye juu ile kitu walielewana itakuwa 50-50. Gachagua amesema sasa penye imefikia, heri aseme ukweli, abaki tu yeye si deputy rais, lakini ukweli imejulikana. Inamaanisha kura iliibwa, kila mtu alikuwa amejua hiyo. Na penye Gachagua amefikia, sisi kama watu wa Nyanza tutakuwa tukipiga tu makofi kwa Gachagua. Juu Gachagua amekubali kutoboa siri from A to Z. Anasema sasa Ruto amemgeuka, yeye sasa anakaa kondoo wa Ruto. Sasa Ruto anamuona kazi yake ni kukula tu salary. Mimi naambia Gachagua, wacha kunyamaza. Ruto, toboa siri ndio Ruto kuheshimu. Na saa hizi Gachagua amesema anatafuta Raila Amolo Odinga, alafu aende kwa Chebukati, alafu aite wa media, watu wa media. Gachagua, tafadhali, tunangoja hiyo ripoti yako iwezekanavyo. Toboa hiyo siri juu hii kura ilikuwa imeibwa. Na kama deputy president amekubali kutoboa siri, si ni wakina nani tukatae? Gachagua ashakubali. Wale watu walikuwa wanasema tumeshindwa, watu wameshinda watu wa Azimio. Na deputy rais amesema yeye ndiye alitoa pesa akalipa Chebukati na pesa yake. Huyu ni Gachagua anasema yeye ndiye alilipa Chebukati. Kama Ruto mwenyewe alikuwa anahangaika huko kwa IEBC. Tunashukuru Gachagua sana. Nikimalizia, hao watu nikiona wanasema ati Ruto alikuwa ameenda Nyanza na sijui nini nini nini. Umejua Ruto ametenga kila kitu hadi amesahau. Ruto ashatenga kila kitu akienda. Amesema nitafanya hii, nitafanya hii, nitafanya hii. Sasa hizi sasa alikuwa huko Nyanza anasema ati mnajua kwa hii serikali watu wa Rift Valley ndio washakufa wengi. Tena amegeuka hiyo. Hiyo sasa ni kutenga ama hiyo ni sasa kutupima akili? Umejua si watu wa Nyanza, si watu wa kuhangaisha na kufanya hivi hivi. Ruto ashaamua kutenga vitu zake. Na sasa hizi penye imefikia Ruto amesahau uongo zote. Ameanza kurudia zile uongo zenye alikuwa ameanza nazo. Hakuna venye mtu anakuambia yeye ni rais, kazi ya MCA ya chini yeye ndiye kazi ya MCA ya chini yeye ndiye anataka kufanya. Sasa hivi Ruto anasema mtu akikufa yeye ndiye anatoa kila kitu, kwa hiyo mwenye amekufa. Rais anaweza jua aje umekufa.